Hamjambo kanisa na karibuni kwenye matangazo yetu ya leo, yakiwa ni matangazo yetu ya kwanza mwaka huu wa 2015, na tunawakaribisheni nyote kwa yote ambao tumewaandalia kama media team. Tutakuwa tukizidi kuwaletea matangazo na mwaka huu tumejiandaa zaidi kwa yale ambao tutakuwa tukifanya. Kwa hivyo tunaomba mzidi kushirikiana nasi katika shughuli hii ili kuhakikisha kwamba tunatumika kwa namna ambao Mungu ametutuma kutumia na kupitia katika ushirika wetu nanyi kama kanisa. Tunatanguliza matangazo yetu wiki hii kwa kuzungumzia swala kuhusu mafunzo ya Biblia au Bible study, na tunaanza na wanarika au vijana. Mafunzo yetu ya Biblia huwa kila siku ya Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 12 jioni hadi saa 1 jioni, ambapo sisi huungana ili kuweza kusoma Biblia pamoja na kupata mafunzo kupitia yale ambayo tumepitia katika maisha yetu. Na vile vile katika kikundi cha wanawake wa kanisa hili huwa wana vikundi vitatu. Kikundi cha kwanza hufanya mafunzo yao siku ya Jumanne, kingine hufanya mafunzo yake siku ya Jumamosi, na kikundi cha tatu hufanya mafunzo yake siku ya Jumapili. Kwa hivyo iwapo wewe ni mwanadada katika kanisa hili, fanya hima mwaka huu. Iwapo hukuwa umejiunga na mojawapo ya vikundi hivyo, ujiunge kwa mafunzo hayo ya Biblia. Na mwisho nikimalizia, kuna mafunzo ya Biblia kwa wanaume ambayo hufanyika kila siku ya Jumapili kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi, bila shaka ikiwa ni kabla ya ibada ya Kiingereza kuanza. Ni wakati ambapo wanaume hukongamana na kufanya mafunzo ya Biblia. Kwa hivyo mwaka huu nawahimiza ama na kuhimiza wewe kwamba iwapo hukuwa umejiunga na kundi lolote la mafunzo ya Biblia, basi tupige hatua mwaka huu na tuhakikishe kwamba tumejiunga ili tuzidi kukua kiroho kadri tunavyozidi kukua katika taaluma zetu na mambo mengine ambayo tunajihusisha nayo. Na sasa tunageukia swala ambalo linahusu ujenzi wa kanisa. Kabla mwaka jana kuisha, tulikuwa tukizungumzia sana kuhusu ujenzi wa kanisa, tukawaletea mifano ya baadhi ya makanisa ambayo tunahisi kwamba yamefikia kiwango cha ujenzi ambacho tunakimezea mate na pengine hata kwenda zaidi ya hapo. Kwa hiyo kama kikundi cha Media Team tutazidi kuwaleteni picha kama hizo kuonyesha namna ambavyo baadhi ya makanisa yamepiga hatua katika ujenzi, na pia kuwapeni picha ya namna ambavyo kamati yetu kuhusu ujenzi ingependa kanisa hili liwe baada ya ujenzi huo. Kwa hivyo tunazidi kukuhimiza wewe na pia mimi na kila mmoja wetu tuzidi kujitolea katika shughuli hii, maanake ilikuwa ni ujenzi wa kuchanga kwa siku 200 na ni kwamba siku hizo zinazidi kupungua. Kwa hiyo sio 200 tena. Tulianza vema kwa mikakati mizuri mwaka uliopita, vijana mwanarika walikuwa na mipango, kina mama walitoa mipango yao, na pia wazee walitoa mipango yao, na kamati vile vile ilikuwa na mipango yake kuhusu namna ya kuchangisha zile fedha milioni 200, na ni kwamba ni mipango tu ambayo tulikuwa nayo. Je, tutaiachia katika mipango au tutachukua hatua kuhakikisha kwamba ile mipango tunaitimiza? Ni changamoto kwetu mwaka huu, tusilale, na zitakapotimia siku hizo ama hata kabla, tuwe tayari kwa shughuli hiyo ya ujenzi wa kanisa hili ili lizidi kuwa bora katika ujenzi wake kadri sisi pia tunavyozidi kuwa bora katika maisha yetu ya kibinafsi. Kwa hivyo nawahimiza kanisa, iwapo kuna yeyote ama kundi lolote kanisani ambalo linahisi lingehitaji msaada wa media team ama kikundi chetu cha wanahabari katika kupitisha ujumbe kwa kanisa kuhusu yale ambao wangependa kufanya katika kuchangisha zile fedha au katika masuala mengine ya ukuaji wa kiroho hapa kanisani, basi tunawakaribisha kwa mikono mikunjufu ili mzidi kuwasiliana nasi na pia kutumia kitengo hiki ili kuweza kuwasilisha ujumbe huo kwa kanisa. Kufikia hapo, kwa niaba ya kikosi kizima cha Media Team na watu waliofanikisha matangazo ya leo, nasema shukrani za dhati kwa kusikiliza na nawatakieni wiki njema. Panapo majaliwa, basi tutazidi kukutana hapa kuwapasheni mengi kuhusu yale ambayo yanaendelea katika kanisa hili na yale ambayo Bwana anazidi kutendea waumini wake.